Hello wanafunzi, karibuni tena ndani ya The Old Platform kupitia kipindi chetu cha mafanikio Beyond the Borders. Kwa siku ya leo tumekuletea opportunity kuhusu scholarship ya kimataifa kutoka serikali ya Sweden. Na ngoja nikuambie kitu, Sweden sio tu nchi ya kusomea, ni mahali pa kuishi, kujifunza na kustawi. Mazingira safi, hali ya hewa ya kuvutia na watu wake friendly kabisa. Within a month umezoea maisha, hakuna stress, hakuna longolongo. Kama hii ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, bonyeza subscribe sasa hivi, like hii video na tafadhali kaa hadi mwisho, usikose hatua hata moja ya hii scholarship, sababu mwisho wa video hii tutatoa maelekezo muhimu kuhusu kufanikisha kuipata hii scholarship. Tuanze safari yetu ya kuomba scholarship hii. Link ya kuomba ipo kwenye description ya video hii na pia kwenye bio ya Instagram yetu ya The Old Platform. Ukiandika tu DM tunakutumia link faster. Ukibonyeza link hiyo, unapelekwa kwenye tovuti rasmi yenye taarifa zote. Hii scholarship inagharamia kila kitu: ada ya chuo, gharama za maisha, bima na mengine kibao. Ingawa baadhi ya kozi ni partial, nyingi ni fully funded. Na usijali, bado una muda wa kutosha kuandaa kila kitu kwa kuwa deadline zipo kuanzia Februari hadi Oktoba. Top universities zilizo kwenye hii scholarship ni number 1, Uppsala University. Number 2, Blekinge Institute of Technology na nyingine nyingi. Na good news ni hii, baadhi ya kozi hazihitaji IELTS. Kama ulisoma kwa Kiingereza, unachohitaji ni cheti cha English Proficiency kutoka chuo chako cha awali. Easy, right? Sasa tuende kwenye hatua za maombi ya admission. Namba 1, bofya Apply Now. Utapelekwa kwenye tovuti ya UniversityAdmissions.se. Namba 2, tengeneza account. Namba 3, chagua kozi unayotaka, bachelor au masters. Namba 4, weka kwenye My Selection. Namba 5, jaza taarifa zako binafsi na kielimu. Namba 6, pakia vyeti vyako, passport, transcript, diploma, cheti cha lugha. Namba 7, lipia ada ya maombi isipokuwa kama unapata exemption. Namba 8, pata namba ya maombi. Done. Kumbuka, scholarship haiwezi kukubali hadi uombe admission kwanza. Ukipewa nafasi ya kusoma, ndipo unapewa nafasi ya scholarship. Hivyo katika video inayokuja tutakuletea jinsi ya kuomba scholarship baada ya kukubaliwa kupata admission. Kuhusu malipo ya maombi, unalipa kwa kadi au bank transfer. Walioko tayari Sweden au waliopata exemption hawalipi. Usisahau deadline ya malipo na nyaraka. Kutuma nyaraka zako, unaweza kupakia online au kuzituma kwa posta. Usiweke cover sheet kwenye nyaraka unazopakia, hiyo ni kwa wanaotuma kwa posta pekee. Kama ulikuwa unaota kwenda kusoma Ulaya, Sweden ndio mwanzo wako mpya. Tafadhali share video hii na marafiki zako, hujui unaweza kuwa unapanda daraja la mtu kwa future yake. Subscribe, like, comments na stay connected kwa fursa zaidi kila wiki hapa kwenye The Old Platform.